Wa Mungu Mfalme Zumaridi.
Mungu ashindwi. Zumaridi ni Mungu ashindi chini ya jua. Amekuja kukomboa, amekuja kuokoa, amekuja kusamehe dhambi na kutuweka huru, kisha tukaurithi ufalme wake katika paradiso lake. Amina, haleluya. Naomba tusimame nikamkaribisha baba yangu. Tayari muda wa kuiendea madhabahu yake na kunguruma katikati ya madhabahu umefika. Ninapokwenda kumkaribisha baba yangu asubuhi njema ya leo katikati ya madhabahu yake, ninaomba tupige ndelemo, vifijo na vigelegele. Chapa ngano safi hapo alipo mwana mfalme. Chapa ngano safi. Amen. Mbarikiwe na Mungu aliyezitanda mbingu na nchi. Mbarikiwe na Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Naitaka amani yako kanisa, oye! Kanisa oye! Watu wote kanisa oye! Akaribishwa sana kwa Mfalme Zumaridi, mbabe, mbabe wa kimungu, ubabe wa kumtoa nyoka pangoni, ubabe wa kutoa shetani ndani ya fahamu za wanadamu. Sema imani watoto wangu. Huu sio ubabe wa kibinadamu, sio ubabe wa kibinadamu, ni ubabe wa kiroho. Unajua hakuna ubabe mzuri kama wa kiroho. Wa kimwili wa ngumi, mimi sipo huko. Mimi ngumi zangu ni za rohoni. Kibinadamu naona kama ni mtu tu wa kawaida, amevaa suti namna gani vipi. Majina ninaitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Mfalme moja, Zumaridi mbili, Mungu tatu, chini nne, jua tano, mfalme sita, mamlaka ya Bwana Mungu ngapi hiyo? Saba. Hilo ndio jina lenye herufi saba. Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, saba. Na ni malaika wa saba, kitasa cha saba, kanisa la saba, mlango wa saba, mbingu ya saba. Asante sana. Hilo ndilo jina ninaloitwa. Hata wewe unanipinga, baba yako ni Zumaridi tu, huna ujanja. Ndivyo ilivyo. Hata wewe unayepanga mipango mibaya juu yangu haitawezekana, na pia utashuka chini ya Zumaridi. Sema amina mwana mfalme. Hata wewe uliyekuja kwa kuchora ramani na kurudisha taarifa, baba yako ni Mfalme Zumaridi. Wewe unakuwa majusi, lakini ni vizuri unapokuwa unajua majusi walitumwa na Herode, si Herode, si Farao aliwatuma. Hebu nendeni mkamwangalia mtoto aliyezaliwa. Yaani imani mpya iliyozaliwa ilitikisa, ilishangaza wanadamu, ikatikisa. Kwa hiyo Sasa hata wewe unayetuma kuja kuniangalia mimi hujakosea. Huenda Mungu amepanga uokolewe kupitia kwa mamajusi ukamjua Mungu wa kweli.
Sema amina Bwana Mfalme. Kwamba kwanza niwape salamu. Niwape salamu itokayo kwa Mungu Baba katikati ya maombi. Baba anawasalimia. Sema amina kanisa pale. Mungu Baba Alfa na Omega. Mimi ni Mungu Mwana. Mungu Mwana mimi nina Baba tena ambaye ni Alfa na Omega anayekaa ndani yangu. Amewasalimia, anasema anawapenda sana, kazeni buti, msonge mbele. Ndivyo ilivyo. Amesema nenda kawaambie asiwepo mwenye kuyumbishwa na mwanadamu, mimi ni Mungu. Waambie wasimame, wasimike mizizi, wasonge mbele, wakuangalie wewe uliye mlango wao, wapite kwako wanione mimi Mungu katika maisha yao. Sema amina mwana mfalme ZumariDi. Sema tena amina kanisa langu pale. Sema amina mwana mfalme ZumariDi. Ukimbeba Mungu lazima uvae ujasiri. Adamu hakuwa na ujasiri, agano lake likaishiwa hewani, kwa sababu alikuwa unajua Mungu pia anamtegemea mwanadamu. Kwa nini? Mungu si ni roho? Mungu ni roho. Mungu haonekani kibinadamu. Kwa hiyo wewe anapokuja kukaa ndani yako na kutegemea ujasiri wako wewe utakaofanya Mungu atukuke duniani. Mwelewa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo wewe mwanadamu ambao unaingiliwa na roho wa Mungu, ukiwa muoga, Mungu anatiwa nguvu ya kufanya ndani yako. Lakini ukivaa uhalisia na ujasiri, Mungu anafurahi, anakutia nguvu, kazi yake inasonga mbele. Sema amina mwana mfalme ZumariDi.
Kwa mwanadamu anamtegemea Mungu. Umeelewa? Anawezeshwa.
Na pia na Mungu anatutegemea tena sisi tumpokee na tukubali kutangaza habari yake njema, akae ndani yetu, afanye makubwa ndani yetu. Lakini ukubaliane na vita vinavyokuja mbele yako, vile vita visikuyumbishe. Ule aliyeko ndani yako ni mkuu, atakutia nguvu. Ukiyumba, Mungu anazofika ndani yako.
Mimi azofiki hapa. Yaani hapa azofiki tena, mwambie Mungu aishe. Azofiki Mungu hapa.
Siwezi nikakubali Mungu azofike. Na kizofika Mungu, dunia imeisha. Watu wote watakwenda jehanamu. Wachawi watapamba moto. Wewe angalia machawi yalivyo na ujasiri kwa sababu ya roho ya kichawi iliyoko ndani yao. Au unaongea uongo? Sasa mchawi anajua ana ujasiri kwa sababu ya ile nguvu iliyoko ndani yake kichawi. Anampa kampani shetani ndani yake kupitia ujasiri alionao. Sema amina mwana mfalme. Mpaka anaweza kufanya mambo makubwa mchawi kwa sababu ya ujasiri wa kumuua mtu bila kuogopa. Lakini akiingia na roho ya huruma kwamba
siwezi kumtoa kafara ya si jamani,
uchawi wake unalegea.
Subiri kufundishe wewe.
Uchawi unalegea, hata ile mamlaka ya kufanya makubwa anakosa. Lakini akiwa na ujasiri wa kumwaga damu, wa kutoa makafara, ule uchawi unakuzwa ndani yake, ile nguvu ya kichawi ya kuangusha magari, ya kufanya majanga duniani, unakuzwa ule ufalme wa giza ndani yake, unakuwa unaota mpaka mizizi, kwa sababu ya ule ujasiri, haogopi kumwaga damu. Sasa na Mungu Baba, sisi tuliopewa ufalme na Mungu wa majeshi, lazima tuwe na ujasiri. Ule ujasiri kuto kuogopa kumtetea Mungu, ule ujasiri ambao tunauvaa unasababisha sisi Mungu atuongezee mamlaka na nguvu kubwa ndani yetu ya kutenda maajabu katika uso wa dunia.
Wewe unatikisa kidogo tunatembea. Sasa itabidi nikimbie kidogo. Sasa wanataka tena kuja kunifanyaje? Njooni. Utanikuta nipo. Kama mna jeuri ya kuja hapa, welcome. Mimi niko peke yangu tu, nawaita.
Sema bila Bwana Mfalme. Ule ujasiri wa kimungu Kitu kidogo na kulala njaa unazofika. Watikisa kidogo kosa kanauna kana unazofika. Utaipata lini nguvu? Power. Power kubwa ya kuinua kilema. Power ya kurudisha mfu. Power kubwa ya kushangaiwa na dunia. Dunia na kushangaa pake na kuna kichwa. Dunia inatembea inaimba nyimbo za kusifu na tenzi kwa sababu yako. Ujasiri wa imani ndio unamfanya Mungu aweke makao vizuri ndani yako, paka kwenye unyweleo, paka kwenye ukucha. Unajikuta unatenda mambo makubwa ya ajabu kwa sababu una ujasiri na kumtetea Mungu uliyempokea. Sema amina, Bwana mfalme. Sasa watumishi wale watumishi wa Mungu walioandika message na nini kuja kwangu, wengi wameandika safari ya kwenda kwa mfalme Zumaridi. Wameandika kabisa hivyo. Kona safari ya kwenda kusema na Zumaridi, kumrejesha arudi katika njia salama. Umeona watumishi wa Baba? Sasa mimi ningeogopa. Sasa nikiteteleka kwamba sasa wanakuja, itakuwaje sasa? Hamna kuogopa. Hapana. Wanataka wasemezane na mfalme kwamba atueleze huo wanajiita Mungu. Sasa tunahitaji tukamhoji maswali. Tangu lini Mungu akawa mwanadamu? Wanaongea kabisa kwenye nani, kwenye WhatsApp, na wakachukua namba ya hapa wakaiunga. Kwa wanachokiongea tunakipata kinaingia huku. Masanja akasema mimi wa wale ambao hamna usafiri ninatoa kosta yangu. Akaiposti ile kosta ya blue. Akaiposti hii hapo ambao mtakuwa hamna usafiri, mimi posta hii kosta yangu hii hapo. Wengine wanakuja na ndege zao kwa mfalme. Kwanza hujui kama ni ushindi wa ajabu sana. Huo si ni ushindi. Huo ni ushindi. Huo ni ushindi. Tena ni wa ushindi wa ajabu sana. Wakiangalia jinsia ya kike, alafu yuko peke yake. Wao wanajiunda Tanzania nzima na kutafuta mfalme Zumaridi. Haujui kama kuna kitu hapo Mungu anawaambia wao wenyewe kwamba hapo wewe hapa. Kama na kingine akasema huyu kiki tu huyu. Lazima tumfuate huyu kiki tu huyu. Hana kitu chochote huyo. Tunamwona bakiza jengo tu. Alikuja juu sasa na jengo tu, hata yeye atabakiza jengo. Si nibakize jengo, wewe ndio utabakiza jengo. Kila Zumaridi. Umeona watumishi wa Mungu? Hebu angalia sasa vita nilionayo. Na hiyo vita imeanzia rohoni. Si niliwaambia jamani tuna vita kubwa. Hiyo vita imeanzia katika ulimwengu wa roho. Katika mapigano tunaopambana katika maombi kule kuzimu. Shetani ametachamaa. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Mimi nawakaribisha. Mnifundishe. Mkimaliza naambia haya nyamaza, na mimi niwafundishe. Tuone sasa nani atabadilika hapo kati yangu au nyinyi hapo, kupitia mafunuo ya Mungu yaliye juu. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Ibada ile ya Jumapili imeenda kutikisa mzinga. Ile kwamba mnatakiwa sasa muanze kurudi kwa Mungu. Babeli sasa ameanguka. Babeli amedondoka. Wafanyabiashara wote na watumishi mnaotumia uchawi, anzeni kurejea haraka kabla mjaaibika. Ile ibada ilivyoenda hewani, wakanyonya, wakaanza kusambaziana. Jamani, hebu angalieni hapa, huyu tumwai huyu. Watu wanazidi kumwamini. Wanaongea kabisa hivyo. Anazidi kuaminiwa huyu. Tumwahini. Anazidi kuaminiwa Mungu mke. Si Mungu nani nani? Huyo ni malikia tu huyo. Msipige malikia, msipige mfalme, pigeni malikia. Kumbe wana maombi ya kunivunja. Wanaambizana sehemu kwenye simu kama mpigeni malikia, msipige mfalme. Amewapa changala macho huyo. Huyo ni malikia, sio mfalme. Tangu huyu mwanamke akaitwa mfalme, hawajui mama. Wakati ni ufalme wa Mungu umekaa ndani yangu. Lazima niitwe mfalme jamani, mnisamehe, si mimi ni mfalme. Sema amina bwana mfalme Zumaridi. Hii ni neema. Ni neema kubwa ya ajabu. Tena inayotikisa ulimwengu wote. Atukuzwe mfalme.
Mwambie jirani yako umekaribia ushindi. Mwambie tena. Unajua hata Jumani niliongea, unapoona moto, ushindani umekuwa mkubwa wa ajabu mpaka kibinadamu. Unajua ushindani mkubwa ni kwa kiroho. Sasa hivi sasa mpaka umeinuka mpaka kibinadamu, ujue hapo anatafutwa mshindi. Huyu anatafutwa mshindi. Hata mipira ile wiki ya mwisho wa kombe la dunia, ile wiki ya mwisho ile huwa inachachamaa vibaya sana. Anatafutwa mshindi atakayebeba kombe, na ndio hii hapa sasa. Hapa anatafutwa mshindi atakayelibeba kombe la dunia katika ulimwengu wa roho na kuwapa wanadamu wote haki yao. Na ndio maana unaona panakuwa pamoto kiasi hicho. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Eti kwa nini anajiita Mungu? Ukija kwa Yesu alimuuliza, kwa nini unajiita Mungu? Walimuuliza Yesu wa Nazareti, kwa nini unajiita mfalme wa wafalme? Na leo najiuliza mimi, kwa nini unajiita Mungu? Kwa nini? Yaani alipopitia Yesu ndipo ninapopitia mimi. Ukipafuatilia unayapata majibu. Mafarisayo walimfuata Yesu makundi na makundi, viongozi wa dini. Na mimi leo naungana wananifuata mimi viongozi wa dini mmoja. Na Yesu alimfuata viongozi wa dini wakila Yesu mmoja. Wakaungana wakampeleka mpaka kwa Kayafa. Umeona? Na hapo alipo nasema tutakapomhoji atakapotujibu mbovu ndipo utakapomchukulia sheria. Kayafa huyo. Kayafa tutaenda sasa, tutajua sasa jinsi ya kumpeleka. Tutakapomhoji huyo Zumaridi akatujibu ovyo, hapo ndipo utachukua sasa sheria mkononi. Wanaongea kabisa watumishi, tunasikia kwenye voice. Mwingine akatokea akasema, sasa nyinyi mnamjadili mtu mwenye ambaye yupo ndani ya grupu, anawatarget. Anawatarget. Mnamjadili mtu yumo ndani ya grupu, kwa hiyo siri zenu zote anazisikiliza. Haujui kama ni Mungu alituingiza mtu asikilize, ili tuunganishe na maono yetu tunayoyaona kwenye maombi. Sema amina mwana mfalme. Aisee, mwana mfalme Zumaridi. Huyo ni Mungu. Siku zote Mungu anapigwa vita. Siku zote penye kweli ya Mungu huwa panaibukiwa. Kama anazidi kuaminiwa, na kwa Yesu alisema anazidi kuaminiwa na nitaaminiwa kwa sababu ninaibeba kweli. Lazima watu waamini kwa sababu ya matendo. Sema amina watumishi wa Mungu kanisa pale. Sema amina wana wa ufalme Zumaridi. Kila mmoja anayetaka apate baraka za milele lazima apambane. Kama unataka baraka kwamba Mungu akuinue hapa duniani, ufalme wa Mungu uingie, lazima upambane. Usipopambana unakwenda na maji. Jehanamu inakuwa ya kwako. Lazima jasho ulimwage kuipigania haki uliyoibeba. Hii ni haki. Ukiangalia wale kwanza wana stori za dunia tupu. Yaani ni stori za duniani kabisa, ukisikiza zile voice zao zile. Yaani ni stori za kidunia ndio zimejaa, hakuna za rohoni. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Apewe sifa mtawala wa watawala. Kwa hiyo ukitaka upasue umuone Mungu kuanzia duniani, lazima uvae ujasiri wa kimungu. Usipovaa ujasiri unamwacha Mungu. Misukosuko inakuelemea mpaka unajikuta umekimbia machoni pa Mungu. Kumbe Mungu anatafuta ushindi ndani yako. Sema amina mwana mfalme Zumaridi. Mungu anatafuta kutawala akiwa ndani yako. Atatawalaje kama hakuna ushindani?
Hapataonekana mtawala kama ushindani haupo. Lazima uwepo ushindani, kisha atokee mtawala anayetawala dunia katika ulimwengu wa roho, ambaye ni mtumishi wa Mungu mwenye mamlaka ya kukunja ulimwengu wote unamwinamia Mungu. Lazima uwepo ushindani wa hali ya juu. Kinachotakiwa ni yule aliyembeba Mungu asilegee. Na wewe uliye mfuasi ambaye umemkubali Mungu, umeona matendo yake, usilegee. Sema amina, Bwana Mfalme Zumaridi. Hata kama utachoka vipi katika ulimwengu wa roho, jikongoje hivyo hivyo mpaka ushindi utapatikana kwako. Sema amina, Bwana Mfalme. Sema amina tena, Bwana Mfalme Zumaridi. Tunaona wacheza mpira wanapokuwa uwanjani wanamwaga jasho, jasho inayomwaga, wanacheza mpira, jua inawachoma, Jua kali inawachoma, lakini wakishinda nabeba kombe. Ile kombe ni dhahabu tupu, mabilioni ya pesa. Lakini wanapokuwa kwenye ligi wanacheza jua kali, wanagombania ushindi, Wanamwaga jasho, wanadondoka, wengine wanavunjika miguu, wengine wanakwaruzika, wengine maumivu, lakini mtu anaanguka pale kwenye mpira, anachukuliwa, aenda anapaka paka dawa, anaibuka tena, anaingia tena uwanjani, anapiga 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 anapiga, anaanguka tena, anachukuliwa, anapaka dawa, anaingia tena, bado ana hamu, haoni kama anaumia, bado ana hamu ya kuingia kwenye mpira kucheza, kutafuta ushindi. Jasho inamtoka, anatafuta ushindi, anaumia, bado anataka kuingia kwenye mpira, anatafuta ushindi. Anamaliza kucheza mpira, anapumua, akabeba kombe, wanashangilia, wanatembea uwanja mzima, ndio wanabebwa, wanabebwa, wanashangilia, wanashangilia, ushindi wameupata. Si ndivyo ilivyo katika roho? Hapa kuna ligi, kuna ligi kati ya shetani, kati ya Mungu, wafuasi wa shetani na wafuasi wa Mungu. Mungu ndani ya wanadamu, shetani ndani ya wanadamu, anatafutwa mshindi. Mpe makofi baba yako Mfalme Zumaridi. Unaona bwana mfalme? Anatafutwa mshindi atakayesimama na kuibeba kombe la dunia na kutembea ulimwenguni kote, na wengine wote wanyamaza kimya. Ndiye anayetafuta sasa hivi mshindi. Usione tunapigana vita vya kiroho, tunapigana vita vya kimwili, mpaka kimwili tunapigwa, tunatukanwa, tunainukiwa, mpaka matusi ya nguoni, magazeti machafu tunaandikwa, mpaka majina tunatajwa kwenye magazeti. Huo ni ushindi unatafutwa. Usiposimama unalegea, unakufa kwa maneno ambayo tukana baba yako na unaona na unakufa. Sasa bwana tukana hivi, labda kweli zilimaso unamezwa. Sasa mbona anakuwa anainukia hivi, labda kweli, labda jamani, mbona anatukana sana? Huo ni ushindi unatafutwa. Lazima uvae uhalisia. Huyu ni Mungu, lazima ajulikane katika uso wa dunia, na shetani hataki Mungu ajulikane, kwa lazima ainue vita. Na shetani anapoinua vita anakaa ndani ya wanadamu. Wale wanadamu ndio wananiinukia mimi, na Mungu amekaa ndani ya mwanadamu. Wanapambana kati ya ufalme mbili, ufalme wa giza, ufalme wa nuru. Sema mimi na mwana mfalme Zumaridi. Mimi niko gado, niko safi kabisa. Niko safi. Bibi Ushindi, usiogope. Sasa mwanangu, wewe sio mwanao. Hii ni Mungu limekaa ndani ya mwanao. Wewe tulia. Usiogope. Wewe tulia. Mungu Baba akutunze. Mungu aliyekaa ndani ya kifua cha Zumaridi akutunze ili ufike kwenye kusudi la mwanao. Mfalme Zumaridi, uone mapambano ya mwanao. Ulimzaa wa kike lakini wa kiume katika ulimwengu wa roho. Sema amina, mwana mfalme Zumaridi. Simameni. Mungu anatafuta ushindi duniani. Tukilegea Unamzofisha Mungu. Shetani anainua vitisho. He, he, he. Hivyo ni vitisho sawa na pepo unapolitoa inasema sitoki, sitoki, sitoki. Mwisho wa siku natoka, nakwenda, nakwenda, nakwenda. Sio umeniweza, umeniweza wewe. Lakini mara ya kwanza alisemaje? Mara ya kwanza alisemaje? Sitoki, sitoki. Nasema sitoki. Toka, sitoki. Sitoki, nasema toka, sitoki.
Unaweza ukazoofishwa kama una akili ndogo. Unajikuta umesha sasa mashemasi, hebu naomba niende nikanywe maji. Ukanywe maji wewe komaa hapo mpaka atoke huyo.
Sema mimi na mwana mfalme. Shetani huwa anadipu aone kama utampigia. Ukikuta vocha hauna, anakusumbua. Vocha ni neno, vocha ni maombi. Umeelewa tumisha baba? Vocha ni neno, vocha ni maombi. Anajifanya kuja kazi, lakini siku zote shetani ni mshindwaji. Sema amina mwana mfalme. Anajifanya kuinuka, anainua mapembe, anasitoki. Nasema nakwambia sitoki, nakwambia wewe komaa, lazima achie mwili, atatoka tu. Ndivyo ilivyo sasa shetani ndani ya wanadamu ambao wananinukia mimi, wananitukana mimi, wananitisha. Ho, ho, ho. Ho! Ho!
Wananywea asema ili jamaa hamna.
Wananywea. Hakuna cha kufanya hivi. Ukifanya hivi unampa nguvu. Simama, weka ujasiri. Mungu aliyeko ndani yako atawazoofisha.
Nakwambia.
Sema amina mwana mfalme ZumariDi. Atawazoofisha, watazoofika kwa jina la mfalme ZumariDi. Barikiwe mtumishi. Atawazoofisha, lakini ameinuka hivi. Wewe unafanya hivi, unamfanya Mungu azofike ndani yako. Unapovaa ujasiri na uhalisia, Mungu unampa nguvu na kusimamia. Kazi ya Mungu inasonga mbele, dunia inakombolewa, watu wote wanamuinamia Mungu. Sema amina mwana mfalme ZumariDi. Apewe sifa mwana wa mfalme ZumariDi. Haya mambo hayajaanza kwa mfalme. Hivyo nakuomba sana usimame imara. Simama mwanangu, simama imara. Unautafuta ushindi kuanzia duniani mpaka paradiso, unautafuta ushindi.
Hata maandiko yameandikwa kwamba mtu anayetaka kuingia katika ufalme lazima awe na nguvu. Sio nguvu za mabondia, nguvu za kiroho.
Kama unataka urithi ufalme, lazima uwe na nguvu ya kupambana na shetani ndani ya wanadamu. Hapo ndipo utaurithi. Usipokuwa na nguvu utakwanyuliwa, shetani anakubeba, unamwacha Mungu wakati matendo umeyaona kwamba ni Mungu. Apewe sifa mtawala wa tawala, apewe sifa Alfa na Omega, ainuliwe Mungu chini ya jua. Mungu wa majeshi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, huwa hakurupuki. Kila kitu kimekwenda kwa mpangilio wake.
Juu katika ufalme, kabla mwanadamu hajatengenezwa, ambaye ataibeba roho ya Mungu na kutangaza habari njema za ufalme duniani. Kabla hajatengenezwa, kabla dunia haijawepo, mbinguni alitengeneza malaika. Alianza akatengeneza malaika, Mungu Baba huyo, malaika wakawepo, akajiitaa mwenyewe kule, zikawepo roho za malaika. Akaweka kwanza, alianza majengo, akaweka, akaja malaika, akaweka, akawakabidhi na majengo yao. Akaanza kutafakari kwamba natakiwa nitengeneze sehemu inaitwa chini kabla jina dunia halijapewa. Nisikize kwa makini, nitengeneze chini, nitengeneze na juu. Juu akamaliza kutengeneza katika ufalme. Pia akaja sasa akaanza kutafakari, nitengeneze juu na chini. Chini ndio huku tuliko sisi, juu ni katika ufalme wa Mungu. Alipoitengeneza mbingu ikaisha, akatafakari sasa atengeneze dunia, aweke wanadamu ambao ni sisi. Kwa hiyo kabla hajatengeneza alijua kwamba kuna roho itaniacha mimi Mungu, na hiyo roho ambayo itakuwa karibu na mimi itataka utawala mbinguni. Ni shetani huyo. Nisikize kwa makini, tuende sambamba na maandiko yapo. Sema amina. Bwana mfalme Zumaridi, kwamba atengeneze nini chini. Sasa ameshamaliza duniani, ameshamaliza mbinguni kutengeneza malaika, majengo, mamiziki, akayaweka yote kama waniabudu mimi Mungu kwa uumbaji wangu, akaweka vyote katika ufalme. Akajua kabisa kwamba huyu hapa ambaye yuko ubavuni kwangu, huyu atakwenda kuniacha mimi Mungu na kunisaliti, na nitamtupa chini huku sasa. Na atakapofika chini, hayo ni mawazo ya Mungu. Atakapofika chini na wanadamu itakapoanza kuwatengeneza, watamkuta yupo chini tayari. Umeona? Watamkuta tayari yuko chini tayari, atawakamata wale wanadamu kwa nguvu zake ambazo kutoka nazo huku juu, ambazo mimi Mungu nimezilaani. Atawakamata wanadamu, wanadamu watajua kwamba yeye ndiyo Mungu. Sema amina. Bwana mfalme ataanza kuwasemesha kwenye maji, unakisema tu sauti nasema kwenye maji, kumbe ni shetani. Ataanza kuwasemesha kwenye miti, sauti unaanza kusikia kwenye miti nasema. Kwa wale wanadamu wataanza kumwabudu, ndio ile mizimu sasa, kuitukuza, kuabudu. Ni shetani ataanza kuwapa maelekezo wanadamu kwa njia ya sauti duniani. Hayo yote Mungu anayapanga kabla shetani hajamwasi Mungu. Kwa sasa mimi Mungu, wale wanadamu natakiwa warudi kwangu mimi Mungu, kwa sababu wametoka kwangu mimi Mungu, wanatakiwa warudi kwangu mimi Mungu. Nitafanyaje? Lazima nitaagiza roho zitakaa ndani ya wanadamu kunitangaza mimi Mungu. Nisikize, hiyo ni mipango ya Mungu anaifanya kabla dunia haijawepo. Sema mimi na Bwana mfalme, nitaagiza roho duniani zitakaa ndani ya miili ya wanadamu. Sema mimi na Bwana mfalme, na hizo roho ni roho saba, lazima niweke awamu mpaka awamu saba duniani za kutukuzwa mimi Mungu ndani ya mwanadamu. Na malaika hao lazima niwateue au niwatengeneze wa malaika, niwafungie kwenye chumba mbinguni, asiwepo mtu akusogea wala hakujua siri ya chumba hicho. Nisikize vizuri msomi, nisikize vizuri mama Jusi. Sema mimi na Bwana mfalme Zumaridi. Yaani hapa usiponielewa hata wewe mama Jusi, basi wewe ulitengenezwa kwa kuzimu milele. Mungu alikuweka duniani ili kusudi ukasherehekee kuzimu kabisa. Usipoelewa haya unayoongea hapa, hakika wewe umetengenezwa special kuzimu. Sema mimi na Bwana mfalme kwamba nitengeneze chumba, chumba ambacho hayupo mwanadamu yoyote, hayupo malaika atakayesogea kwenye chumba hicho.
Kitakuwa ni chumba changu cha siri, mimi Mungu niwajaze nguvu malaika hao, hizo roho zitakazotumwa duniani kwa habari ya kumtangaza Mungu na kumwondoa shetani ndani ya miliki ya wanadamu, alivyokuwa mawatawala wanadamu. Kile chumba nikijaze utukufu wangu mimi Mungu, niweke madini ya thamani malaika hao, niweke nguvu kubwa kama moshi ndani ya chumba hicho. Kwa hiyo Mungu alichukua wale roho akawahifadhi ndani ya chumba mbinguni, na wale roho alipowachukua na kuwahifadhi kule mbinguni, kile chumba hakuna malaika aliyekijua, ilikuwa ni siri yake yeye Mungu na malaika wale. Tayari kile chumba Mungu Baba akafunga mkataba na wale maroho, wale malaika, kwa habari ya kutumwa kuja ulimwenguni kutangaza habari njema, kumtoa shetani ndani ya fahamu za wanadamu. Ndio maana nakwambia kama Mungu akurupuki, nisikilize kwa makini. Chumba hicho wale malaika wakafunga mkataba na Mungu mbinguni kabla hawajateremshwa duniani, roho kuingia ndani ya miili kufanya kazi ya Mungu. Mungu akawafungia mkataba, wakaweka sahihi ya kuja kufanya kazi ulimwenguni, kuwapa wanadamu habari njema za ufalme, na wanadamu hao watakaokubali wanaingia kwenye mlango huo. Na hao malaika wakapewa vitasa na Mungu, kitasa kwa kinakaa kwenye mlango, ili wanadamu hao roho wakakabidhiwa vitasa saba na Mungu Baba, wakiwa ndani ya chumba wamefungiwa, wanafundwa. Mwelewa eh? Wanafundwa sana. Bibi harusi jinsi anavyofungiwa ndani, anapewa maelekezo ya kwenda kuishi katika ndoa, anafundwa. Kwa na wale malaika walifungiwa kwenye chumba, Mungu akawa anawafunda, anasema nao, akawapa na vitasa katika mikono yao, vitasa vya kuwafungulia wanadamu wapite kupitia wao, wapite wamuone Mungu. Wakakabidhiwa vitasa. Cha kwanza akabidhiwa huyo, cha pili huyo, cha tatu huyo, cha nne huyo, cha tano huyo, cha sita huyo, cha saba huyo. Vitasa saba wakapewa, wakafungwa na mishipi ya dhahabu katika viuno vyao. Nisikilize kwa makini. Sasa ukinisikiliza hapa, labda wewe usionielewa. Ukinielewa hapo itakuwa ndio mwanzo wako na mwisho kunifuatilia. Sema amina Bwana Mfalme, kwa sababu haya mambo nayoongea hayupo mwanadamu yoyote anayoyajua. Hayupo dunia yote. Umeshawahi kuyasikia anayoongea hapa? Sikiliza kwa makini, usisinzie. Akawakabidhi vitasa katika mikono yao. Vitasa hivyo sasa kwamba watakapoanza kuja duniani, Mungu watengeneza miili, waingie ndani ya mwili wa wanadamu, waanze kuwafungua wanadamu wapite kwao wamuone Mungu. Ndio maana ya kitasa. Kitasa kinakaa kwenye mlango, wanafungua wanadamu, wanapita, wanamfungua mwanadamu kwa mafundisho. Mwanadamu anaielewa kweli kupitia mafundisho, mwanadamu anapita anamuona Mungu. Sema amina mwana mfalme. Usipige makofi kwanza hujanielewa bado. Sema amina mwana mfalme. Waka Mungu akavukisha moshi kwenye kile chumba, na ule moshi manake ni utukufu wa Mungu, akauvusha ndani ya zile roho saba, malaika saba, akavusha ule moshi. Ule sio moshi kama moshi, ni utukufu wa Mungu kawazunguka watakaoshuka nao duniani kupambana na shetani atakayemwasi Mungu. Yaani Mungu mipango yake alipanga hata kabla shetani hajaasi. Umeelewa mtumishi wa Mungu? Kabla shetani hajaasi, ila alijua ataniasi. Ni kama Yesu jinsi alivyomjua Petro atamuasi, akatamka, kati yenu kuna mmoja wapo ataniasi. Watu wakakataa, nani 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 nani, wakati yumo mle mle muasi. Kwa Mungu alitengeneza wale roho saba Tena mwana mfalme Zumaridi. Pale leo sasa saba shetani ikatimia ya kutupwa kuzimu. Ikatimia, shetani akatupwa. Baada ya kutupwa chini, shetani akaja akaikamata dunia. Kabla dunia haijawa na wanadamu, akakamata dunia yote, akakamata kila kona pale, akakamata kupitia zile nguvu. Kwa mwanadamu alipoanza kuwepo duniani, alikuta shetani ameshatawala duniani. Kwa mwanadamu alipoanza kuzaliwa na kuwepo, alizaliwa chini ya miliki ya shetani. Sababu shetani tayari alikuwepo chini ya jua, ameshaweka mitego yake yote kote duniani, ameshaweka mitego. Na shetani kurushwa kwake duniani, kuzimu huku chini, aliomba madaraka mbinguni. Mungu akamwambia, mtawala ni mmoja tu, hakuna watawala wawili. Akachukia, akazidi kumwambia, naomba nikatawale chini. Maana Mungu alipomaliza kuitengeneza dunia, dunia kuwepo, akamtuma shetani aje duniani, aje akague, afarudishe nini? Ripoti katika ufalme. Alipokagua shetani sasa, yaani ukinielewa hapa hautaasi. Alipotuma shetani kukagua duniani, akarudisha ripoti kwa Mungu, akaipenda dunia kwamba yeye akae huko awe mtawala wa duniani, alafu Mungu atawale mbinguni. Shetani akamwambia Mungu, naomba nitawale duniani huko chini. Jina.
Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.